Kwa ajili ya roho za uasherati na uzinzi Jehova Baba, turehemu, tusamehe roho za uasherati na uzinzi e Bwana, rehemu, samehe Bwana roho za ulevi Baba. Asubuhi ya leo tunatubu na kugeukia wewe Bwana. Ni mimi nimefanya Jehova, naomba rehema na masamaha kwa ajili ya vijana, naomba rehema na masamaha kwa ajili ya wababa asubuhi ya leo. Warehemu, wasamehe Bwana, warehemu Baba, turehemu asubuhi ya leo. Ni sisi tumefanya e Bwana, kama kanisa tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu Jehova, tunatubu na kugeukia wewe. Tunatubu kwa ajili ya majirani wote wanaotuzunguka Jehova. Asubuhi ya leo tunatubu e Bwana kwa ajili ya mikoa yetu asubuhi Baba, tunatubu kwa viongozi wa kitaifa. Achilia rehema na masamaha juu yao asubuhi ya leo, usiangalie uovu na makosa yao Baba, tunatubu na kugeukia wewe Baba. Wametengeuka wakati mwingine, tunaomba rehema zako e Bwana, usituangamize, usituangamize na mabaya yote Jehova. Baba, achilia rehema zako kwa kila mmoja mmoja, tunatubu na kugeukia wewe Baba. Rehemu, samehe Bwana, samehe kanisa lako asubuhi ya leo, samehe watoto wako asubuhi ya leo. Wote kwa pamoja tunakuja mahali hapa tukiulizia rehema zako asubuhi ya leo. Uturehemu e Bwana, mrehemu baba huyu na mama huyu, kijana huyu na mtoto huyu asubuhi ya leo. Wote kwa pamoja tunakuja kwenye kiti cha enzi tukiulizia msamaha Baba kwa kila mmoja mmoja, kwa ajili ya vijana wote asubuhi ya leo. Tunawaleta wasichana wote asubuhi ya leo Baba, uwarehemu, uwaoshe, uwatakase. Tunakuja na ile damu iliyomwagika msalabani, ituoshe, tutakase. Takasa nafsi zetu, takasa mioyo yetu asubuhi ya leo, takasa viungo vyetu. Tunajiosha na kujitakasa, tunaingia kwenye bafu la damu ya Yesu Kristo, tukiosha fahamu zetu, tukiosha mawazo yetu asubuhi ya leo, tukiosha e Bwana viungo vyetu vyote tunavichovya kwenye damu ya Yesu Kristo. Kanisa lako Baba tunachovya kwenye damu ya Yesu Kristo. Achilia rehema kwa kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Tunajitakasa kwa ile damu ya thamani. Baba, asante kwa utakaso, asante kwa kutusafisha asubuhi ya leo, asante kwa kutuondolea kila aina ya uharibifu, asante kwa kutuondolea kila aina ya uovu na uharibifu katika maisha yetu. Jehova, pokea sifa na utukufu. Baba, tunalihimidi jina kwa ajili ya matendo makuu unayotenda maishani mwetu. Baba, asante, asante kwa rehema zako, asante kwa sababu e Bwana umetukuka asubuhi ya leo. Ni Mungu wa rehema, tumeuona uaminifu wako asubuhi ya leo. Asante Jehova, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Tushangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Hakuna na mwingine
kama wewe Bwana.
Haleluya, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kimbilio letu,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mungu mwenye nguvu,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Ajibuye maombi,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Jehova,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mungu mwenye nguvu,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
El Shaddai,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Akuabudiwa,
hakuna mwingine wewe Bwana.
kama Haleluya, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Bwana wa mabwana,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
El Shaddai,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kimbilio letu,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Haleluya, hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana, Yey, kama
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
wewe Bwana mwingine. Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Leo asubuhi Mungu amenikumbusha habari za mchawi mmoja ambaye alikuwa ni nabii feki wa Agano la Kale. Jana tuliangalia habari za mitego, kwamba wewe uliookoka haupatikani kirahisi mpaka wakutege. Lakini tuna ahadi kubwa mbele za Mungu ya kwamba atatuokoa na mitego yote. Mtego umevunjika. Haleluya. Mungu ameahidi kutuokoa na mitego yote. Watakutega sana, watakutumia watu wa kila aina, lakini utashangaa umepita pitaje sijui. Mara nyingi ninapokemea mapepo yanasema tumekutafuta sana sana hatukupati. Jamani, mimi napatikana, nipo masaa yote na ninajieleza kabisa niko wapi. Tulipoenda Muheza nikasema, yani nilipofika tu siku ya kwanza tumeshuka tu kwenye basi tukaambiwa mkutano unaendelea. Nikapanda nikasema, jamani, tangazo la kwanza, tangazo, tangazo, wachawi, waganga wa kienyeji, washirikina, njooni, tuko hapa. Kifanya mchezo biashara zenu zote zinakufa. Mnaokula nyota za watu mnatumia ushirikina. Tumekuja na tuko pale. Sio kwamba unaikwa kuja hapa wachawi sana. Tembea hata tulitangaza mkutanoni siku ya kwanza hola, ya pili hola, ni vipaka tu vinapiga raundi zao hapa mpaka mwisho tumeondoka, gari imepaki uwanjani. Jamani, ndio tunaondoka, hatuwaoni Muheza, hakuna wachawi. Tumerudi salama. Haleluya, haleluya. Lakini tangu tunatoka huko asema ule mji unatisha, watu wa kule sema jamani, wako wapi? Napanga tena kwenda Bagamoyo. Haleluya. Tupike tu, tutangaze tu habari za Yesu wetu. Njooni basi, njooni tuwaone. Hawapo. Ni kwa nini? Mungu wetu anatisha. Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu ana uwezo. Nenda kijinga jinga ukatangaze pale. Utashangaa umelazwa nje kwenye baridi huko, unapigwa na upepo. Lakini tunaye Mungu mkuu sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikiwa naimba ule wimbo wa moyo wangu, yani ninajisikia kabisa kwamba kuna watu hawamjui Mungu tuliye naye. Kuna watu hawamjui Mungu tuliye naye. Ni wewe mwenyewe anza kujijua jinsi ulivyo. Unawaza habari za wachawi, unawaza mambo yatakakaje. Jamani, tuna Mungu mkubwa sana, anajishughulisha na mambo yetu. Hiyo ndio kitu ya ajabu sana, kitu ya ajabu sana. Haleluya, haleluya. Mimi nikwambie, Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu sana. Mimi nikikwambia tu vitu ambavyo Mungu amejishughulisha na mimi mpaka naogopa. Nafika mahali kuna wakati sina chochote, sielewi ramani yoyote, lakini Bwana ikifika saa yake anajitokeza. Ndio maana sina mashaka. Nikisema tunaenda Mwanza, tunaenda. Haijalishi hela mfukoni ipo haipo, sijui. Bwana asifiwe. Yuko anayejishughulisha sana na mambo yetu. Tukiwa Muheza kuna saa nikakuta simu imeishiwa kila kitu. Na naambiwa na watu eti tunaruka live. Nikamwambia lazima turuke live. Nikiangalia mpaka asongesha nimekula. Msifikiri injili ni mchezo. Kuipeleka habari njema sio mchezo, kuna gharama. Maana wale ambao walikuwa wakitangaza kwamba Yesu hajafufuka walipewa hela ili waseme, walihongwa kabisa, kasemeni Yesu hajafufuka.
Au wewe ufikiri utaenda useme Yesu amefufuka huna hela? Lazima watu wanaenda kusema Yesu amefufuka wawe na hela za kutosha. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunahitaji mabilionea ndani ya kanisa, watu wakiwa kwenye biashara zao zing'ae namna hii. Haleluya. Wanakuchukia kwa sababu wanajua ukipata utazipeleka wapi. Ndio maana unakuta vita ni vikali, sio kwa sababu tu wanakuonea wivu. Wivu wao ni wa injili isitangazwe. Lakini sasa tumewagundua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. MC akawa pale Mweza anasema, jamani, sisi tunaye Yesu japokuwa hatuna hela. Nikamwambia koma, hayo maneno myasemage huko huko kwenye makanisa yenu. Sisi tuna hela na injili tunahubiri. Haleluya. Haleluya. Na watu watafunguliwa. Haleluya. Kuna jamaa wangu mmoja juzi nilimwombea habari za mgodi wake. Alisema yani hatupati. Unaona dalili zote kwa pale Singida, hatupati. Unaona dalili zote lakini hupati. Wenzako wanaotoa makafara ndio unakuta ameibua kizabu. Nikamwambia ujinga zilipendwa, leta mikono, tukaomba. Jana amekuja anasema ninajiandaa safari kurudi, wale wachimbaji wananiambia tumeona dalili tunaelekea. Tukachukua yale mawe tukayakamua kamua, tukatoa gramu kadhaa za dhahabu, kitu ambacho hakijawahi tokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hizo hela zinaenda wapi? Si zinakuja kanisani? Kwa nini tusishughulikie haya maeneo? Tumeteswa yatosha. Sasa tunataka turudi tukashughulikie maeneo yetu yaliyokamatwa, lakini lazima tujue huwa wanakamataje. Kuna mchawi mmoja hapa, Hesabu 23, aitwa Balaam. Israeli wa sasa ni mimi na wewe. Walipoona Waisraeli wanakuja kwa mbali, wanapokuona kasi yako kwenye hiyo biashara, wanajua. Wanapoiona tu wanaelewa kwenye ulimwengu wao, wanaelewa kabisa. Kuna mganga mmoja alitoka Bagamoyo akaenda Kigoma, nikawa namhoji kwenye frequency zetu za Amenaso, namwambia imekuwaje, unamfahamu huyu? Yuko hapana. Nilipoingia kwenye mtandao wangu, kwenye ulimwengu wangu, nikaiona nyota inayong'aa inatakiwa kwenda Ikulu. Ikabidi niwasiliane na wakuu wa anga la Kigoma, hii nyota inapatikana wapi? Wakanidirect. Ndio maana nimekuja. Mtu anaota usiku miguu inavutwa, miguu inakamatwa, anasema kitu gani hiki? Hakijawahi. Usiku kucha naona miguu inavutwa, ni nini? Kumbe mganga amefunga safari. Kuna mtu amemwendea, anasema kuna nafasi zimetoka pale Ikulu, ile nafasi naitaka nikamate mimi. Mganga anamwambia usiwe na wasiwasi. Alafu akiingia kwenye anga lake anaona ile nafasi ni nani anatakiwa akamate. Yuko Kigoma, hata haelewi kwamba hiyo nafasi iko. Mganga anaondoka, anaanza kuvuta ile nyota. Sasa katika vuta ni kuvute, ndipo mtu anasema kuna mandoto yananijia jia, kuna vitu navionaona, kuna vitu nashangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima tuwe makini sana kwenye ulimwengu wa roho. Usikipuuzie kitu chochote. Uwe makini, nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Jana mama yangu hapa akanipigia simu. Ananiambia, mtumishi, binti yangu hali yake haieleweki eleweki. Naona haieleweki. Tukaanza kuomba naye. Wakati naomba nasikia bibi anasema tunaondoka naye. Bibi unasemaje? Tunaondoka naye. Na taarifa ni kwamba bibi yuko hoi kule kijijini. Hapo anasema tunaondoka naye. Hali anayojisikia bibi na huku binti anajisikia hivyo hivyo. Ni mjukuu wangu. Tunaondoka naye. Nikamwambia bibi, hizo biashara za kuondoka na wajukuu mwisho tunaitenganisha hiyo nafsi. Tukakata connection pale.
Hali inaendelea vizuri. Anaendeleaje mama? Anaendelea vizuri. Haleluya, haleluya. Tukikaa kizembe tutamalizwa hivi hivi. Kimbiza madripu manini manini, unashangaa mtu anaondoka. Lazima tujue ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Nasema haya ndiyo maarifa, yasikie uyafanyie kazi, utamwona Mungu akitenda. Anasema Balaam akamwambia Balaki, Hesabu 23 mlango wa 23, anasema Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Hizo ni direction za Balaam nabii feki. Anasema Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Kuna wenzako wanatoa makafara, kuna wenzako wanatoa. Juzi nikawa namuombea baba mmoja, akaliona joka liko kubwa. Sasa wakati ninaomba naye, kumbe ndugu zake wako kutambika huko Moshi. Wameanda nikasherehe tu, jamani tukutane ndugu za ukoo sijui hivi na hivi. Lugha zao ni laini tu ili wakunase na wewe. Wanaendelea, mwenzao huku anaona kitu kingine kwenye ulimwengu wa roho. Wakati tunaomba, kumbe yale masadaka, joka linasema wamenirudisha, mliniua mara ya kwanza, sasa nimerudi tena kwa sadaka. Wanatoa makafara yao, wanachinja makondoo yao. Anasema Balaam akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaam. Naye Balaam akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Mchawi anaongea na Mungu, nabii feki anaongea na Mungu. Haya ndio mambo ya Mungu yanayonichanganyaga akili. Unasaa unakuta anapiga story na shetani. Unasaa unasema hivi, nani ni mtume aende akamdanganya yule jamaa? Wote Mungu anawatumia anavyotaka yeye. Cha msingi wewe kaa kwenye mraba wako. Kuna saa wachawi wanaomba ruksa, ndio maana wanaweka mitego. Ukiisha nasa, Mungu hana namna ya kukutoa huko. Ndio maana Yesu naye akasema, msiniingilie, patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka jela. Kuna vifungo watu vimewakamata, hawana namna ya kutoka, hata ungeomba kiasi gani. Kumbe unachotakiwa ni kujua ni wapi nimemkosea Mungu. Leo kwenye Sema na Siku Yako mitambo ilituvuruga kidogo. Kuna ile tulikuwa mambo ya Walawi 26. Nimeshangaa Mungu anaeleza habari za baraka alizoziachia kwa wanadamu ikiwa tu wataisikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Kumbe Wakristo tung'ang'ane kuisikia sauti ya Mungu. Anasema watu watano wakisimama, maadui 100 wanasambaratika. Wakisimama watu 100 kama jinsi tulivyo hapa, anasema 10,000 wataanguka mbele yenu. Yaani maombi yanakuwa easy. Kwa sababu nini? Tumeitii sauti ya Mungu. Ng'ang'ana sana usikilize Mungu anakuongoza nini, Mungu anakuelekeza kitu gani, badala ya kulaumu tu, kwa nini ananipata haya, kwa nini ananipata haya. Kwenye kichakaa uweponi ninaongea habari za laana, yaani nguvu zinazosababisha udhoofike, uwe dhaifu. Hata ukisimama unapiga maombi hayana nguvu, hayaendi popote. Unaongea kweli kwa msisitizo, lakini hakuna kinaenda mahali. Kuna kingine ukifanya tu unaona tu kwenye ulimwengu wa roho vitu vinakwenda. Unaona?
Dada mmoja akaniambia, mimi namtaka Mungu. Mtumishi, nimesikiliza sana mafundisho. Namtaka Mungu, namtaka Mungu. Sitaondoka hapa mpaka ni kweli nimefanya machafu, nimefanya maovu ya kila aina, ya kila namna, lakini sasa nimeamua kugeuka. Sasa nikigeuka ni lazima nimpende sana Mungu. Kila siku lazima uhudhurie pale, na kila siku lazima kifungo kikatike. Sasa unakuta watu wengine mara moja tu ameombewa, haya mambo ya kudhalilishana haya hapana. Ndugu, kama ulilikoroga sana unatakiwa umpende Mungu. Yaani mpende kama yule kahaba ambaye aliamua kupangusa miguu ya Yesu kwa nywele, maana alivuruga sana. Wakati watu wanamshangaa, wewe mbona umekuwa na kielele hivi? Ona jitu lenyewe kahaba. Yesu akasema mwacheni, hamjui nilikomtoa, hamjui alikotoka. Ndio maana amempenda sana Mungu wake. Tumepitia maeneo mengi, shetani amewavuruga watu. Unatakiwa kuongeza upendo wako kwa Yesu, sio kuzila kwamba nimeomba nimechoka, mbona haviji. Wewe hujui mikataba ambayo adui, kila kosa, kila jambo. Unajua, ninapoombea watu ndipo ninagundua kwamba shetani kila fursa anayoipata anaitumia effectively, yani anaitumia ipasavyo. Unaona? Yani fursa yoyote. Akaniambia kuna kipindi mtumishi nilienda kwa nabii, alikuwa hapo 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 Mianzini, alikuwa hapo sijui wapi Sakina. Yaani wakati mwingine natamani niwataje ili watu wote waondoke kanisani waseme kuanzia leo tunagoma kwa ajili ya hili lijitu. Lakini yapo na kwenye YouTube yapo, yanatoa maushuhuda ya ajabu ajabu na watu wanakwenda kichwa kichwa. Nikawa namuombea jana, akasema nilienda kwa huyo mtumishi, akaniambia wewe uje kwa maombezi zaidi tuonane. Kwa nikaenda nyumbani kwake, nilipoingia tu nyumba geti likafungwa. Kitu alichonifanyia cha ajabu, ni mtumishi wa Mungu. Alafu sasa wanaona ni aibu hata kuongelea. Akasema sasa anaongea kwa aibu aibu, kilipolipuka vikawekwa wazi hadharani. Akapata na ujauzito na ile mimba akaitoa. Yule nabii anasema ili ndio lilikuwa agano langu, ili kwanza nisisikike kwa watu, itoe hii mimba. Sasa saa hizi ninamiliki, ndio maana nasota. Kuna vitu umevificha ukisema hii ni siri yangu, lakini hiyo ndio inakutesa. Laana imekamata maisha ya mtu. Kumbe tutulie mbele za Mungu, atatufunulia vitu ambavyo vinasababisha mateso kwenye maisha yetu. Kuna watu wanatoa laana lakini wana uhalali, wamekudhibiti, wana uhalali. Huyu Balaam anaenda kwa Mungu sasa, anataka ilaani Israeli. Anasema Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaam, akasema umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Mimi nakwambia kuna watu watafukuzwa na waganga kwa sababu ya kumloga asajile. Unatimuliwa kabisa. Sitaki nikuone tena na madawa na kuja kuniombaomba nikamloge. Ana kinachompata anakijua. Anasema Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaam akasema umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Ukarudi kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Yaani mtu ameshika masadaka yake ameyapeleka kwa mganga. Anasema akaanza mganga, anasema Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani namtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili walaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nabii feki anataka kutoa laana, mchawi anataka kuloga, ghafla anakutana na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kwetu tunapomtii Bwana, tunaposimama kwenye mapenzi yake, tunapofanya makusudi yale aliyotuagiza. Kazana kufanya mapenzi ya Mungu. Mimi nikwambie, watakuja, watakuja. Mungu atakushtua, Mungu atakupa maelekezo. Mungu wakati mwingine utasikia amekugonga, amka, wameishazunguka hapa. Wewe unachotakiwa ni kuitii tu sauti ya Mungu, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Utamuona Mungu anatenda mambo makubwa. Mara nyingi tumemlaumu Mungu, lakini shida inatoka kwetu. Tumenungunika juu ya Mungu, lakini matatizo ni ya kwetu wenyewe. Ni vizuri sana tuwe makini, tuangalie sana Mungu anatuambia nini. Ukiangalia huyu mchawi alikuja kumalizwa na Joshua 13:22. Joshua 13:22 tunaona aliuawa. Huyu ambaye alikuwa ni nabii anaongea na Mungu kabisa, lakini baadaye aling'ang'ana mpaka alikuja kuwavuruga Israeli, lakini kwa kutumia mitego. Wakatafuta wanawake makahaba, wakawapenyeza penyeza kwenye maboma ya Israeli. Israeli walipoanza kufanya mambo ya uzinzi, ndipo wakaanza kukamatwa. Mimi nikwambie, kushindwa kwako, matatizo yako, kila shida unayopitia ina sababu, kila laana ina sababu. Ndio maana unatakiwa kutulia zaidi mbele za Mungu na kumsikiliza Mungu. Kwa nini ninapitia kwenye jambo kama hili? Kama Mungu ni anakupa mazoezi, ni misuli ya imani, wewe unaendelea kupiga push up. Kwani shilingi ngapi? Badala ya kujikatia tamaa, Mungu atakwambia kabisa kwamba hapa ninakupa misuli ili hapo baadaye watu wakija wa kila aina uweze kuwatoa kwenye mateso yao, uweze kuwatoa kwenye changamoto zao. Kuna kipindi nilipita kwenye shida kali sana, mpaka namuuliza Mungu kama kuomba naomba. Yaani muda mwingi nilikuwa na hata kunipa nyumba kanisani hawakukosea kabisa. Maana muda mwingi nilikuwa na kesha hapa. Geto yangu ilikuwa kule Unga Limited. Enzi hizo sijaoa. Hicho chumba cha radio ilikuwa ndio tulikuwa tunamaita PP, patakatifu pa patakatifu. Ni gorofani kanisani. Nyumbani masaa machache sana niko kule. Nikitoka kazini niko kanisani. Lakini nilipita mahali pagumu, usifanye mchezo. Unasota. Nilikuwa wakati mwingine nakuja hapa madhabahuni na mabuti yana matope. Naosha pale nje, kazi inaendelea. Ilikuwa ni kipindi kigumu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kushughulikia mambo fulani. Kwa hiyo sio kwamba kila changamoto unayopitia ni Mungu anakutesa tu. Kuna wakati mwingine anataka uwe na misuli ya ukomando. Huwezi kupata komando kwenye kiti cha kuzunguka. Lazima uende polini ukagalegale kwenye matope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunaenda Dodoma tukakuta wanajeshi wamebeba mabegi mazito wanatembea. Sasa tunaulizana, jamani, hakuna hata basi la kuwapeleka nani? Akasema hayo ni mazoezi. Wanatoka hapo Monduli kilomita kadhaa, unaenda na vifurushi, sijui wanaweka mawe huko mgongoni na kurudi kwa makusudi. Na Mungu kuna vitu anatufanyia kwa makusudi ili tu kutuimarisha. Simama kwa miguu yako. Tunaenda kuharibu madhabahu zote ambazo zinatoa sadaka ili kukulaani wewe. Kuna watu wanatambika saa hizi. Kuna watu wanasema okay, ametushinda kwa hili, hebu tuongezee ng'ombe, tuongezee mbuzi. Kuna watu wanatamka, lakini ukisoma kitabu cha Maombolezo, haleluya, Maombolezo 3:37.
Anasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Kuna watu wanaongeaongea maneno, wanatoa amri ambazo Mungu hajaziagiza. Leo tunakwenda kuzizuia. Kuna vitu vinatamkwa, wacha asifanikiwe, asifanikiwe, asifanikiwe. Ukinyamaza kweli unakuta mambo yanaanza kuzorota. Kuna watu wanatamka vitu, unakuta mwaka huu utakoma, tutaona kama utaisha, mwaka huu utafanya nini. Wanatoa vimaagizo vyao ambavyo haviko kwenye halmashauri ya Mungu. Kule mbinguni hicho kikao hakijakaa. Leo tunakwenda kufuta hayo mashauri waliotamka kwenye vikao vyao. Kuna vitu wanaviongelea ongelea, kuna vitu wanavitamka tu, wanataka hayo mambo ya kupate. Leo tunakwenda kuyabatilisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajua una mpango mzuri kwa kila mmoja. Kuna maagizo ulio nayo. Unasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani na tumaini kwa siku zenu za baadaye. Lakini kuna madhabahu zimekaa kinyume na sisi. Kuna madhabahu zinatamka vibaya. Oh, tonomosekete. Huyo mtu aliyekwambia tutaona, usije ukafikiri ni mtu wa kawaida. Ndani yake kuna madhabahu ya giza. Ndani yake anatoa makafara mahali. Ndio maana na ujasiri wa kutamka. Na wewe kwa ujasiri ule ule kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, tamka kitu, futa maneno yao, futa laana zao, futa matamko yao walioyatamka katika ulimwengu wa roho. Lipakata ropo moko sekete. Wengine wametoa sadaka kuhakikisha unafukuzwa kazi. Wengine wameenda wamepeleka vitu vya aina mbalimbali kuhakikisha unateketea. La pakatoto etenemesindoro. Na sisi tunayo madhabahu Bwana, na sisi tuna mamlaka. Ni nani huyu anayetoa maagizo ambayo Mungu hajayaagiza? Orabaka sokopota lepetete. Navuta kila agizo linalotolewa kuzimu juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya nchi yangu. Chochote ambacho wamekaa wanatoa makafara juu ya Tanzania, wanatoa makafara juu ya huduma yako, wanatoa makafara juu ya biashara yako. Tunalo kafara moja, damu ya Yesu msalabani, na sisi tunaitoa sasa, na sisi tunaitoa sasa. Tunazuia kila maagizo ya kipepo yaliyotumwa. La pa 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 pa. Majini yanapokunywa damu yanapata nguvu ya kuja kuharibu biashara zako, yanatumwa ya kudhoofishe, yanatumwa ya kuletee mikosi. Nasema tunayo damu na sisi, nakwambia tunayo damu. Tunapoitumia malaika wanakwenda, malaika wanakwenda kuzuia. Lipokosekete etenemekitanamando. Nakwambia kuna washirikina watafukuzwa na waganga wao, maana wamemloga asiyelogeka. Otonomosakata. Kila atakaye kulaani anajilaani mwenyewe. Lepetetete, ni heri akubariki ili azidi kubarikiwa. Nasema wewe ni special chosen generation. Rika makaposa kata, watu walioteuliwa na Mungu. Nikamoko posata lepete nikopota la pakata. Batilisha hayo maneno walioyatamka kwenye madhabahu zao, batilisha hizo dhihaka zao. Lopoko sekita indorobosa katatana ndorobosa kapata niko rapramasinde etenemesekelebeke rapramakatata. Kumbuka madhabahu ni mtu, madhabahu ni mtu. Usimuone ni mtu wa kawaida. Ndani yake kuna mapepo, kuna majini. Anakitamka kitu kwa nguvu za mizimu yake, na sisi tunatamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Niko poko seketei, tamka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, zuia hayo mashauri yao.
Tamka katika ulimwengu wa roho, lipakasakata donomosatatata lopokosekita. Wanaotamka upate uvimbe, wanaotamka uugue ukalazwe, wanaotamka wako kwenye madhabahu zao oropoko seke, wanawasha mishumaa, wanachinja kondoo, wengine wamepeleka kuku, wengine wamepeleka kondoo, mbuzi, wengine wametoa mahela. Nataka huyu mtu aondoke, nasema wanaondoka wao. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lapata kila tamko walilokutamkia, kila tamko walilolitamka katika ulimwengu wa roho, akina Balaam, akina Balaam likaposo toto otanana, wengine walitamkiwa na manabii feki wao, oh, wakaambiwa kwa sababu umeondoka kwenye hii madhabahu utakufa. Nasema hutakufa. Alapasa. Wengine biashara zao zimepigwa kwa sababu ya matamko ya kinabii. Rapapa nosokote itinimisondorota rapapapa. Nani huyu? Nani huyu? Anasema nitakutamkia. Anasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza, ikiwa Bwana hakuliagiza. Nakwambia hayo walioyatamka Mungu hajawaagiza, Mungu hajawaagiza. Nasema futa, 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 futa. Mafanikio ni maagizo kutoka kwa Mungu. Mungu anasema ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe mpenzi Gayo, ufanikiwe katika kila jambo. Hizo hasara zinatoka wapi? Nani katamka? Mwendee katika ulimwengu wa roho. Rapapapapapa. Waliona nyota yako inang'aa, waliona mafanikio yako ni makubwa, wakazuia. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. La pakata leprepesete. Malaika wanachomoka kama mishale, malaika wanachomoka kama mishale. Likapakatata lepetetete. Walichukua nguo yako wakatamka maneno, walichukua viatu vyako wakatamka maneno, walikuletea chenji, walikupa hela wakatamka maneno. Leo yafutike, yafutike, yafutike kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Tumepewa damu, tumepewa damu. Inanena mema kwa ajili yako, inanena mema kwa biashara yako, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. La pakasakate etenemesindorobosakata la pakasite osiminda amakusete emesalapakatedisa onorobokopoko seketete rabramaka seketete la pakaseketete lobokopoko sekita. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana, shangilie Alfa na Omega, shangilie wa kwanza na wa mwisho, shangilie aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Oh, ramasakata lobote nenderebesikiti oh, naramasakata neko yomondo robosakata. Wengi wanakuja wanalia, mama mkwe amenitamkia hivi, bosi wangu amenitamkia hivi. Nakwambia mbingu imefuta hayo matamshi, maana Mungu hakuagiza, Mungu hakuagiza. Hey, ropoko sekitanana. Wanaotaka kumpokea Yesu sasa, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Shangilie Bwana. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Nakushukuru kwa matendo yako makuu, nakushukuru kwa mambo ya ajabu ambayo Bwana umeyafanya kwenye maisha yangu. Oh Baba, msaidie kila mmoja aliyefika mahali hapa, anapokwenda asilogeke, anapokwenda laana zisizo na sababu zisimpate. Mpe neema ya kuitii sauti yako, Mpe neema ya kuona mahali ambapo adui anapenyea, katika jina lako Yesu Kristo. Kila mmoja aende kufanikiwa, kila mmoja aende kustawi, kila mmoja aende kukuinua Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana, sifa na heshima zina wewe. Bariki hata matoleo tunayokutolea Bwana, bariki dhabihu zetu tunazojiunganisha nazo kwenye madhabahu yako Mtakatifu Bwana, usimwache hata mmoja. Oh Mungu mwaminifu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Barikiwe na Bwana.